Karibu katika chaneli yetu inayohusiana na habari tofauti tofauti ikiwemo entertainment mbalimbali katika jamii yetu. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako katika chaneli yetu ili kuweza kupata updates mbalimbali za chaneli yetu hii pendwa kabisa. Wanasema siku zote simba sio paka wala mbwa wa kuweza kucheza naye ama kufurahi naye kama wengi wetu tulivyoweza kuzoea. Simba ni simba tu, ukilianzisha lazima ulinywe na kulimaliza mwenyewe kabisa. Simba akikunusa ujue ndo chakula chake, hivyo usiombe uweze kunuswa na simba ukaweza kuwa chakula chake kwa siku hiyo. Wahenga wanasema kubwa kuliko yote siku ya leo, ukilianzisha lazima ujue kulimaliza. Hivyo leo ongozana nami dereva wako aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii, yani Hamisi Kigwangala, leo Novemba 20, 2020 kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram amesema amemsamehe mwekezaji wa klabu ya Simba yani Mohamed Dewji, Mo Dewji, baada ya kutokuwepo kwa maelewano baina yao, hali iliyoweza kusababisha kuanza kurushiana maneno katika mitandao ya kijamii. Hamisi aliweza kusema maneno kama haya: Wana Simba, tunataka ushindi na dakika 90 uwanjani, na mchango wa Mohamed sio wa kudharau kwenye hili, lakini hata yeye na biashara zake wanafaidika na Simba as a brand, sio bure tu. Pia Hamisi kwa kuona hilo, leo hii ameenda kabisa kuweza kutengeneza maneno yake pamoja na kujishusha, yani kujiweka chini kabisa. Ameamua kuomba radhi kwa Mohamed Dewji pamoja na mashabiki wote wa Simba. Amesema maneno kama haya: Ninaweza kusema mengi lakini sio lengo langu. Nimekuwa nikiwaza juu ya kusameheana yaishe, tusonge mbele. Naomba radhi kwake na kwa mashabiki wote wa Simba niliowakwaza, mimi nimesamehe, maisha yaendelee. Maneno haya aliweza kuyatamka si mwingine bali ni Hamisi Kigwangala. Chanzo cha ugomvi wao inaaminika kuwa ni Kigwangala kudai kuwa amenyimwa mkopo wa pikipiki, hali iliweza kupelekea kuanza kuhoji uwekezaji wa shilingi bilioni 20 ambazo Dewji aliahidi kuwekeza Simba ambazo bado alikuwa hajaziweka. Naamini umejifunza mengi kupitia kipengele hiki kidogo ama ubuyu huu mdogo wa siku ya leo ambao nimeuandaa kwako wewe mwana wa Adam, ama wewe msikilizaji na mtazamaji wa chaneli yetu hii pendwa kabisa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike kwa wingi katika chaneli yako hii pendwa kabisa.